Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watukufu wa Islam, hukumu ya pili katika hukumu za sheria ya Kiislamu ni hukumu inaitwa sunna. Sunna ni chini kidogo ya faradhi. Kwa hiyo hapa sitakuwa na maelezo mengi kulingana na maelezo niliyotoa katika faradhi. Sunna ni jambo ambalo umetakiwa ufanye, lakini hujawekewa ulazima, yani ukiliacha maana yake kutakuwa na dhambi. Sawa? Hapana, ni jambo ambalo sheria inataka ufanye. Ukifanya we mwenyewe utapata thawabu, ukiacha hutapata dhambi. Ina maana kukiwepo sababu za kuacha unaweza ukaacha, kama mfano kusahau au kutokuwa na uwezo wa kufanya, umenifahamu, au kulazimishwa kuacha. Hizi ni moja ya sababu ambazo tunaweza kumfanya mtu jambo fulani aliacha, na sio kudharau au kusema hakuna haja. Hapana, haya mambo pamoja kwamba tumeambiwa tuyafanye na hatujalazimishwa, lakini hatujakatazwa na wala hatujaambiwa tuyapuuze, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakiambiwa jambo ni sunna wanasema ah, sunna tu. Hapana, lazima tufahamu kwamba jambo ambalo limeletwa kama sunna limekuja kwa ajili ya kuweka wepesi. Kama nilivyosema, inawezekana umesahau, inawezekana umelazimishwa kuacha, inawezekana hujui kama ile jambo ni sunna, inawezekana yani huna uwezo wa kulifanya, itakuwaje? Sema basi hamna shida. Lakini hivi hivi kwa kawaida ni lazima utakiwa ulifanye, kwa sababu nani anasema hataki thawabu? Nani anasema yeye hataki kufuata utaratibu wa sunna? Na bali nafasi ya sunna katika hizi sheria zetu za sala, za tahara, ni kama nafasi ya mambo mengine katika jengo. Baada ya kuweka foundation ile misingi, unahitaji kuweka kuta, unahitaji kupaka rangi, unahitaji hivi. Ni mambo ambayo utakuta ni lazima, hata kama ni nyumba unaweza ukaishi, lakini kuna mambo unahitajia. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akasema aache sunna. Sasa sunna unaweza kujiuliza kama nikiacha sunna sipati dhambi, lakini je, nikiacha sunna katika jambo fulani, mfano hili jambo ndani yake moja, mbili, tatu ni sunna. Mfano unaambiwa katika kusali kuna sunna zake, labda usome sura baada ya kusoma suratul Fatiha ni sunna. Katika udhu unaambiwa kuna sunna zake, kusoma bismillah mfano. Sasa je, nikiamua kuacha hizi sunna, kama inatokea nimeacha sunna sawa kusudi au nini, lile jambo litakuwepo? Maana yake katika faradhi tumeona ukiacha lile jambo sawa, hiyo ni kusudi umeacha, hiyo bahati mbaya, ukishaacha faradhi tu kule faradhi umeacha, lile jambo limeharibika. Katika sunna tunasema katika sunna kama utaacha kwa sababu ambazo sheria inazifahamu kama hizo nne nilizotaja: kutokuwa na uwezo, kusahau, kulazimishwa kuacha, kutokujua, itakuwa lile jambo halijaharibika. Mtu anaweza akasali na akawa ameacha sunna, ataambiwa nini afanye, lakini sala yake itakuwepo. Kwa mfano, mtu ambaye amesali halafu hajasoma bismillah, hajasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, ataambiwa sujudu sijida mbili za sahau. Umenifahamu? Kama nafasi ya kufanya hivyo ipo, lakini sala yake itafanyeje? Itakuwepo. Ni tofauti na kama angeacha kusoma suratul Fatiha, angeambiwa sala yako imeharibika, kwa sababu ile ni nini? Imetajwa kama nguzo, na nilisema kwa mwanzo nguzo ni katika mambo ya faradhi na mambo ya wajibu. Kwa hivyo ukiacha sunna kwa sababu ambazo sheria inazitambua, lile jambo halijaharibika. Kinyume chake au maana nyingine, kama unaamua kuacha sunna kwa kudharau, kwa kutokujali, haitakuwa lile jambo limetimia. Linaweza kutimia katika sura ya nje ya utekelezaji, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hupati kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anawapokelea watu wacha Mungu na kuwalipa, na si katika ucha Mungu kwa namna yoyote ile mtu kudharau sunna. Mcha Mungu wa daraja ya chini unaweza kusahau, unaweza kutokuweza, naam, lakini kama unadharau, unapuuza na kutokuziweka sunna sehemu yake, unakuwa umeingia kwenye matatizo. Na hasa zingine Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye mwenyewe amedumu nazo na ametuhimiza kubaki nazo. Kwa hivyo huwezi wewe kama Muislamu ukapuuza yale ambayo ameyashika Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na sunna zina daraja tofauti tofauti. Zipo sunna ambazo kuziacha ni imefikia daraja kama wajibu, tutazitaja kadri muda unapofika. Lakini muhimu sasa hivi ufahamu, ukiambiwa jambo ni sunna, unatakiwa ulifanye, na ukiliacha kwa sababu ambazo tumezitaja na zinginezo sheria itakazozitambua, utakuwa hujaharibu jambo lako. Lakini kama utaamua kuliacha kwa kudharau na kutokujali jambo lako, hutopata chochote. Hukumu ya tatu inaitwa haram. Kuna mambo utakuta unaambiwa ni haram, usifanye hivi. Haramu ni jambo ambalo umetakiwa kuliacha, lazima uliache. Yani haramu ni kinyume na ile faradhi, kwamba hili jambo unatakiwa lazima uliache, na ukiliacha ndio thawabu zako mwenyewe ziko hapo, na ukilifanya tayari unapata dhambi. Kwa hiyo jambo hili wewe ukiambiwa ni haram, acha, ndio unapata thawabu, umekuwa mtiifu mbele ya Allah mtukufu, mbele ya sheria yako. Ukaamua kulifanya, umeingia kwenye dhambi, na hakuna udhuru wa kufanya haramu isipokuwa pale ambapo sheria yenyewe imeelekeza, na tutaona huko mbele Allah atakapotupa wasaa wa kuweza kufafanua zaidi. Sasa utalijuaje na nini athari yake? Kama kwenye faradhi inaweza katajwa haramu moja kwa moja, au likatajwa kwa lugha nyingine, kwamba likitajwa ile jambo limezuiliwa, kwamba ile jambo mamnuu, ina maana ile jambo linakuwa ni katika ishara moja, ishara ya kuweza kulijua ile jambo ni haramu. Sawa, kwamba umeambiwa ile jambo bwana limezuiliwa lisifanywe, au ile jambo likaitwa batili. Mfano neno batili ni neno la wazi kabisa kufahamu ile jambo silifanywe, kwamba haya mambo yanaitwa vibatilishi, mfano vya udhu, vibatilishi vya kuoga, vibatilishi vya sala. Ina maana ni ishara ya mambo hayatakiwi kufanya, lazima kuachwa. Ina maana athari ya utachokifanya pamoja na vibatilishi ni kama hujafanya. Yani kama unasali na vibatilishi vyake, unasali huku unakula kwa mfano, hivyo ni vibatilishi vya sala. Au unatia udhu huku unafanya unazungumza maneno ambayo yanakutoa katika dini. Yani unajikuta upo katika udhu lakini sio Muislamu tena, udhu wako unabatilika. Umenifahamu? Unafanya mambo mengine, yani unatayamam na jambo na najisi ama hivi. Sasa vikitajwa hivi vitu kama vibatilishi, ina maana vinakuashiria hivi vitu ni lazima uviache, na ukivifanya utakuwa umeharibu ile amali yako. Na neno lingine ni vitu vilivyozuiliwa, inaweza kaitwa yaliyozuiliwa katika udhu, yaliyozuiliwa. Ikija lugha kama hii, jilazimishe kuacha, kwa sababu kama utafanya utaharibu ile amali yako. Na haram kama tulivyosema, upande wa thawabu ni hivyo, upande wa atakayefanya atapata dhambi, atakayeacha atapata thawabu. Na alama yake ni kutaja neno vibatilishi vilivyozuiliwa, na athari yake katika lile jambo ambalo ndani yake kuna vibatilishi, kuna uharamu ndani yake, lile jambo halitaswihi na litaitwa kwa lugha kama hiyo, yani batili ama nini. Na hukumu ya nne ni karaha, ambayo karaha ni chini ya haramu. Umeambiwa jambo hili uliache, lakini ukilifanya hupati dhambi, ni kama haipendezi wewe kufanya hivyo, na ukiliacha ndio thawabu yenyewe. Kwa ni kama ile haramu, lakini katika kufanya tu ndio hakuna nini dhambi. Na hii ni kama unapoelekea sunna nilivyosema. Ina maana kama ukiambiwa jambo liache, hata kama ukilifanya upate dhambi, haina maana ulifanya. Tulivyosema kwenye sunna, ukiambiwa jambo ulifanye, ukilifanya, ukiliacha upate thawabu, haina maana uliache. Hivyo hivyo kwenye karaha, ukiacha karaha utapata thawabu, na ukifanya karaha hutopata dhambi. Lakini je, ndio ufanye? Hapana. Ina maana ikitokea kufanya karaha kwa mazingira ambayo hayakuwa ni kusudi lako, kusahau, kulazimishwa, umefahamu, kutokujua, au kutokuwa na uwezo wa kuacha. Kuna watu wengine tayari wamejikuta wamezama katika baadhi ya mambo mpaka wamekuwa kama walevi, kwa anajikuta lazima afanye kitu fulani, kwa kile kitu ni karaha, kimeitwa karaha katika sheria zetu hizi tatu za tahara na sala, tutasema ili jambo hakuna shida. Ina maana kama jambo limefanywa na karaha ndani yake katika mazingira hayo, yani kuna vitu ambavyo vinaitwa karaha katika sala, kuna vitu ambavyo vinaitwa karaha katika udhu, kuna vitu vinaitwa karaha katika kuoga, karaha katika kutayamam. Ni mambo yetu tunazungumza ni haya. Ina maana haya mambo ukiyafanya kwa mazingira hayo niliyotaja hayataweza kuharibu hizi sala zako wala kuharibu hizi udhu na kadhalika. Lakini kinyume chake, Kama utayafanya kwa kusudi, jeuri na nini, yatakuharibia, kwa sababu si katika ucha Mungu. Pia hakuna dalili inayoonyesha hata dalili dhaifu kwamba mcha Mungu ni mtu anayekusudia kufanya mambo aliyokatazwa. Mcha Mungu jambo akikatazwa, mengine huwa hata hajakatazwa, lakini anaogopa atapeleka kwenye matatizo, anaacha. Itakuwa huyu ambaye ameambiwa ili usifanye, kwa sababu tu ameambiwa hakuna dhambi ndio afanye? Hapana. Kwa hiyo jitahidini pia katika hilo. Na mwisho ni hukumu ya halali, ambayo ukiambiwa kitu ni halali ina maana fanya. Katika kufanya kwake wewe hutopata dhambi na wala hutopata thawabu. Ina maana hili jambo linategemea mambo mengine ili upate thawabu au dhambi, ila lenyewe kama lenyewe utaambiwa mambo yaliokuwa halali katika sala, wana lugha anaitwa yaliyohalalishwa katika sala, ina maana unaweza ukayafanya na unaweza ukayaacha. Ndio maana ya halali, ni baina ya hizi hukumu zote. Yani wewe umeweka katika hiari fulani kwamba fanya, unafanya, ukitaka acha, ukitaka unaacha. Na katika hiyo hakuna athari, hakuna thawabu wala hakuna dhambi. Ili upate thawabu, ili upate dhambi, ili jambo lako lisikubalike, ili likubalike, inabidi yaje mambo mengine yakutanike na ile halali, ndio ataleta tatizo. Kwa mfano, utaambiwa ni halali mtu anapokuwa labda anakoga, ni halali akatumia labda kata kuogea, ama ni halali kwake akatumia ndoo, hakuna shida. Sababu sio unaweza kaamua utumie ndoo, unaweza kaamua utumie ndoo ukaoga kwa bomba, sio haya mambo yanabaki kwako mwenyewe. Lakini je, kama mtu ataamua kuoga kwa ndoo ya wizi, ndoo ameiba au maji yaliyotumia ameiba kwa mtu, ina maana ni halali imeambatana na haramu. Sasa hapa ndio atakwenda kuharibu, si kwa sababu ya ndoo tu, ni kwa sababu ni ndoo ya wizi. Hapa jambo lake litaingia doa, au atakoga kwa ndoo yake ya halali alonunua, alofanya hivi kwa nia njema, anaweza kupata thawabu. Yani thawabu na dhambi na kuharibika inarudi kwako mwenyewe, nini unaambatanisha pamoja na ile halali. Na hii darsa ni pana sana, mifano yake ni mingi, lakini kila mtu anaweza kufahamu vipi. Ajiangalie yale mambo ambayo hayaingii katika wajibu au faradhi, hayaingii katika haramu, hayaingii katika makruh, hayaingii katika sunna, yanabaki yamerejea kwake, na ndio asili ya mambo. Yeye mwenyewe aamue ayafanye, aamue ayaache, na wala hatalaumiwa na sheria, na wala hataweza kuingia katika madhambi wala haweza kuingia katika thawabu. Nadhani hizi hukumu tano tutakuwa tumeishia hapa kwa muktasari huu. Sasa tutaingia katika darasa zingine moja moja, lakini haya maneno watukufu wa Islam yatakuwa yanajirudia sana. Ni lazima darasa hii unaiweka sana akilini, sababu utakuwa unajua nini nifanye katika masala fulani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.